Sekta ya afya, wakazi wako wa Ukonga waweze kupata huduma iliyokuwa bora katika hospitali zetu.
Sekta ya afya ina changamoto mbili. Kwanza ina changamoto kinachozungumzwa habari ya ukosefu wa dawa, lakini kuna changamoto ya hawa watu ambao kwa mujibu wa sera ya Wizara ya Afya wana ofa moja kwa moja kutibia bila gharama, bila kulipia wao gharama. Serikali ndio inabeba zile gharama. Hii nayo ni changamoto kubwa. Huku kama nilikwambia ni Uswazi, Uswahilini huku maisha yetu ni duni sana, yako chini. Sasa mama mjamzito anapoenda kujifungua ama mtoto wa miaka 0 hadi 5 ama wazee wa miaka 60 wanakutana na changamoto za kudaiwa gharama za kulipa, lakini wakati mwingine changamoto za kuambiwa nenda rudi, tafuta vibali kushoto na kulia. Hiyo ni sehemu ya changamoto, na nimeshakaa na madaktari pia, nimekaa nao tumezungumza hilo jambo na ndugu yangu mwandishi kwamba pia nimuuliza swali la msingi bungeni kwamba nahitaji hiyo kanuni ziwekwe wazi, kwamba unakuta mtu ana kitambulisho cha NIDA kinaonyesha kabisa umri wake ni miaka 60 kupitiliza, bado anaenda hospitali akiwa mgonjwa, anaambiwa aje na barua kutoka afisa mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, eti barua ya kumthibitisha umri.
Okay.
Yaani hivyo vitu Ina taarifa zote.
Anakuwa tayari ana NIDA ambayo inajaa ina taarifa zote pale.
Kwa hiyo tunahitaji huo mwongozo kwamba kuna lazima warudi ama waende moja kwa moja. Sawa. Sasa kumekuwa na mivutano kwenye hizo hospitali zetu za umma. Wakati mwingine unaambia nenda ustawi wa jamii, nenda hivi, lakini huyu mtu ana msamaha wa jumla, yani hauna masharti. Kuna hospitali moja walisema kuna kanuni, hospitali nyingine ya umma wakasema hawana hizo kanuni. Huyu aliyosema kuna kanuni nikamwambia naanza kaziona, akasema mheshimiwa, naomba tutakutafutia. Umeelewa? Sasa inawezekana kuna taarifa zijitoshelezi kutoka wizarani, serikalini. Ndio maana hilo lilikuwa ni swali la msingi kwamba serikali iseme bayana, zipo kanuni ama hazipo. Je, sifa ile ya wazee, yani ile kadi ya NIDA haijitoshelezi daktari kumpokea na kujua huyu amevuka miaka 60? Serikali ituambie hayo mambo. Lakini pia daktari hawezi kujua kama mama ni mjamzito anahitaji kujifungua hadi ukamwambia aje na gharama ama barua. Hivi daktari okay, pengine miaka 5 anaweza kufanana na miaka 6. Hawezi kuona kama mtoto huyu ana miezi 6 hadi miaka 3 4. Hivi vitu vyote vinahitaji tena turudi kusumbuka watendaji, yani tena mjini hapa. Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuachane navyo. Lakini kwa maana ya afya kwa ujumla wake, mimi nimekuwa kipindi cha Mwalimu Nyerere, kipindi ambacho unajua kizazi cha sasa ukiwaambia huwa kama hawaamini.
Ndio.
Tulikuwa tunakula shuleni, tunapewa madaftari shuleni, tunapewa vitabu shuleni.
Ndio. Ndio.
Ukisikia homa, huduma ya kwanza unapata shuleni, na ikilazimika kwenda hospitali unapewa tu daftari.
Shuleni, okay.
Daftari unakwenda nalo hospitali, sharti lake ulikuwa uende na uniform, na kufika hospitali upangi foleni. Umeelewa? Na nakumbuka nilikuwa nikienda kuona ndugu zetu wanaolazwa hospitali, unakuta na kuna tray, si tunaita nini, yaani magari ya kusambazia vyakula. Yana vyakula yanatembeza kwa wagonjwa. Kipindi cha chai wanapelekewa, kipindi cha chakula cha mchana wanapelekewa, kipindi cha chakula cha jioni wanafanyaje?
Okay, wanapelekewa.
Na hatukuwa tunalipa, tofauti na serikali kutegemea hiyo kodi.
Okay.
Kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naishawishi serikali, na ni hoja ambayo serikali lazima waikubali kwamba tuhamasishe Watanzania walipe kodi, lakini pia waone inavyotumika.
Na hapo hapo pia na miongoni pia majukumu yako ni kwenda kuishauri serikali.
Yeah. Sisi ACT tunasema tunakosoa na tunashauri. Yaani tukosoe tukaishia hapo tu. Tunakosoa na tunashauri.
Na inapendeza zaidi pia ukikosoa na ukishauri.
Ndio, si ndio uzalendo?
Na
Na sisi ndio tunasema wazalendo. Kwa hiyo tunasema kwamba naenda kuishauri hiyo serikali kukosoa, lakini pia tunapozungumza ile bima kwa wote kama ACT bima kwa wote tunaziangalia hapo. Na sina maana kwamba mimi mbunge nitegemee bima ya bure ya moja kwa moja. Serikali iangalie mahala ambapo mbunge nitachangia, lakini iangalie mahali ambapo mfanyabiashara wa ngazi fulani atachangia kulingana na kiwango alichokadiriwa na TRA, kwa sababu TRA ni wataalamu wanatembea kwenye biashara zetu. Na wale wananchi ambao hawana vyanzo rasmi ndio wao tunazungumzia kwamba serikali iangalie pia ibebe. Utakumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa na vitu ni uniform kwa serikali tu. Tulikuwa tuna mageti ambayo ni maalum, muundo wa yale mageti yamedisainiwa na wataalamu kutoka Wizara ya Ujenzi. Ukiliona geti unajua ni la serikali.
Na
Ukiona 109 upati shida, hii ni ya serikali. Sielewa? Ukiona kwa mfano ofisi za kata hizi zilizoko sijui wilaya zingine, lakini katika wilaya yetu ya Ilala ukiziangalia zinafanana. Maana yake nini? Ni udhibiti wa mali za umma zisitapanye, yani zisitumie ovyo ovyo.
Kwa hiyo nashauri serikali iangalie hiyo kitu kwamba tuwe na vitu ambavyo ni uniform, kwamba hivi vitu ukivikuta nje ya hapo maana yake huyu mtu ameiba.
Okay.
Leo nikupe mfano, unaweza kuona gari inanunuliwa serikali, gari mpya 0 kilomita inafanya kazi mwaka mmoja, miaka miwili, unaambiwa kwamba injini imefanya hiki na kile.
Okay. Wakati hiyo ni 0 kilomita.
Wakati ni 0 kilomita. Mimi na gari nimepata 0 kilomita miezi 17 leo. Zaidi ya service sijawahi kutengeneza chochote na kubadilisha tairi. Tairi nimebadilisha wakati wa kampeni tu.
Okay.
Simuelewa? Lakini hapo sijabadilisha chochote. Labda kuboresha tu urembo, siweke siu kamera, siweke basi, vitu ambavyo vya ziada. Kwa hiyo tunahitaji tutoke katika hayo mazingira.
Okay.
Na hiyo ni kazi ya kushauri kwamba tunapata hasara, sasa twende kwenye faida.
Ndio. Okay.
Yeah.
Baada sasa kuapishwa rasmi kwa wewe ni mbunge wa jimbo la Ukonga, Shingo Bakari Shingo. Nataka uambie wana Ukonga wote kwa ujumla.
Naam.
Mwezi huu bunge linaenda kuanza rasmi.
Ndio.
Nini kipaumbele chako?
Kipaumbele changu kwanza ni afya, elimu, miundombinu.
Okay.
Hatuwezi kusema kimoja, vyote vitatu kwa wakati mmoja.
Okay.
Na hili swala la ajira kwa vijana ndio maana nimelianzisha mimi moja.
Okay. Ambao tayari ushaonyesha ni mfano.
Ndio nasema tunakosoa na tunashauri.
Okay.
Na nashukuru leo katika waliohitimu wao wanapata vyeti, mgeni wetu rasmi ni mkuu wa wilaya Edward Mpogolo, lakini pia atafuatana na Edward mkuu wa wilaya ni serikali tunazungumza, atafuatana na mkurugenzi ambaye ni TAMISEMI, lakini pia atafuatana na mheshimiwa meya wa jiji letu la Dar es Salaam, lakini pia nitakuwa na wabunge wa majimbo ya Segerea na Mvuti.
Okay, Edward Mpogolo. Okay. Oh, okay. Okay.
Ya, maana yake ni nini? Watakuja kuona uhalisia. Upande wa sisi wawakilishi tutaona, upande wa serikali wataona, alafu tuone tunafanyeje, maana tuna wizara ya vijana ile.
Okay.
Maana yake wizara ile iangalie kwa upendeleo maalum. Brother, ukiwa unakula mara tatu nyumbani kwako na chakula kingine unakitupa jalalani, jirani anaona, jirani anageuka kuwa adui yako. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo maana yake sisi wabunge na washauri, siwalazimishi, kwa washauri wangu, tuangalie namna hii keki ya taifa kutumia na hao ndugu zetu.
Nakuelewa vizuri. Okay. Okay.
Kwa sababu maisha ni stendi. Hapa tuko stendi. Tulikuwa na mheshimiwa hapa Mzee Magufuli.
Okay.
Yuko wapi leo? Tulikuwa na Mzee Nyerere, wale vijana kwa mimi wanajua nguvu ya kisiasa Mwalimu Nyerere. Yuko wapi leo?
Okay.
Tulikuwa na Comrade Mandela, wako wa kadha wa kadha. Kwa hiyo tusijichukulie kwamba sisi tutaishi milele. Hapa ni stendi.
Okay.
Ya, kwa hivyo ni vitu ambavyo natoa wito na vipaumbele vyangu ni hivyo kwa kweli.
Okay. Shingo Bakari Shingo.
Naam.
Nataka tumalize na hii.
Naam.
Professional yako wewe ni fundi umeme. Nataka uniambie utofauti wa earth, neutral na live.
Naam. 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 Earth, neutral na live. Earth tunasema kazi ya earth ni ku control ile overcurrent.
Okay.
Pale kuna magnetic smaku.
Jamani, naenda kumkamata mheshimiwa mbunge jimbo la Ukonga. Twende naye taratibu hapo.
Tumezungumza na maneno ya Kiswahili pia. Earth kuna unapokuwa na neutral na live.
Okay.
Ile current inapokuwa inazunguka, nitatumia lugha rafiki sana, sababu ukitumia zile lugha ya Kiarabu unaweza mtu asikuelewe.
Okay. Na lugha rafiki ndio nzuri zaidi, wengi waweze kuelewa. Okay.
Wakati ile current inazunguka kwenda kuchomwa huko kwenye mzigo, neutral inafanya kurudisha, pale katikati huwa kuna kama vismaku fulani, magnetic flux.
Okay.
Sasa ili kuziondoa zile ambao huwa zinaita earth, tunaita earth leakage. Ukiwa earth yako ni nzuri, maana yake hii earth leakage mfano hayo, ukitoa ile earth inayokwenda chini, ukachukua tester ukapima kwenye chombo cha bati, upo uwezekano mkubwa wa kukuta tester inasoma, inawaka.
Okay. Inasoma. Okay. Aha.
Sio maana yake pale kuna voltage 220, 240, 250, hapana. Zile ni chembe chembe za sumaku ambazo kimsingi huwa zina umeme ndani yake.
Okay.
Ukifunga ile earth, ile hali hutaiona kwa sababu zile chembe chembe zinavutwa, zinavutwa automatic, zinakwenda kupotelea ardhini. Ndio maana ni sharti kuwe na earth ground.
Okay. Okay.
Sawa? Lakini uliuliza kuna L na N na neutral. Hii L live, hii L ni live, maana yake hii line kwenye utaalamu wa umeme ndio inayopeleka ule umeme.
Live and neutral. Okay.
Yaani ukishika ile, wapo wenye bahati wachache, haiwadhuru, lakini watu hawezi kulizungumza sana, lakini wengi kiwashika ile na watetemesha, na ukiwa na bahati mbaya wakatangulia mbele ya haki.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Sasa ile neutral ndio inakamilisha ule mzunguko baada ya zile current kuchomwa kule kwenye mzigo.
Aha. Aha.
Sasa ile inatengeneza mzunguko kurudi kuja kuunga kwa nyuma.
Okay.
Pana somo refu kidogo hapo, lakini kwa lugha nyepesi ili tuweze kuelewana vizuri nitumie lugha hiyo.
Ndio. Aha. Mtazamaji wa Sanga Media TZ au Sanga Media Tanzania, nadhani mara nyingi kwenye kipindi hiki hatuwezi kumwacha mtu hivi hivi.
Na.
Dhumuni letu ni kwa ajili ya kupima uwezo wa kiongozi wetu tuweze kuona ni namna gani anaweza akachekecha baadhi ya mambo, lakini Shingo Bakari Shingo ameweza kutuonyesha kwa maana kwamba yeye ni kweli ni mbobezi wa masuala ya umeme.
Shingo Bakari Shingo, shukrani sana kwa muda wako, na sisi kama vijana wako hatutochoka kuja mara kwa mara kuweza kuzungumza na wewe.
Naam.
Shukrani sana na Mwenyezi Mungu akubariki, uendelee kufanya kazi nzuri na kuendelea kupambania maslahi ya wanaukonga kwa ujumla.
Asante sana.
Okay.
Asante.
Mtazamaji wa Sanga Media TZ au Sanga Media Tanzania, tupo katika ofisi ya mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Shingo Bakari Shingo. Tumeweza kuzungumza naye mengi mno, hususan katika kukwamua uchumi wa wanaukonga. Huyu ni mtu ambaye sasa wanaukonga wameweza kumpa ridhaa ya kwenda kuwapambania au kwenda kupambania maslahi yao. Nini unatakiwa kuendelea kufanya ni kuendelea kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata matukio yetu mbalimbali. Shukrani sana kwa muda wako. Bye bye.